Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Evangelist Francis Njoroge. Nampenda Yesu. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Aliniokoa miaka ya nyuma huko, na mimi tangia siku hiyo mpaka leo bado nimeokoka. Leo nataka tuweze kushare neno la Mungu kidogo asubuhi njema, ili Bwana Yesu akapate kukubariki na kukutendea mema. Maana wakati unapoanza asubuhi na Mungu, utashinda pamoja na huyo Bwana mpaka jioni, na atakusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo mahali popote ulipo, unaponitazama mpendwa, kaa vizuri ili upate kusikiliza neno la Mungu, maana litakusaidia mchana huu wa leo na litakuinua katika kila njia. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni uzima, na neno la Mungu lina nguvu na mamlaka ya kubadilisha maisha ya wanadamu. The word of God has the power to transform and change lives. So the word of God can change you. It can change your mindset. It can change how you do your things. It can change everything. Mpendwa, unaponitazama, tafadhali naomba uniazime masikio yako na uniazime macho yako mpendwa, ili tupate kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu. Maana Yesu ndiye Mwokozi na hakuna mwokozi mwingine utakayempata ila Yesu peke yake. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna mwingine anaweza kukupatanisha na Mungu ili muelewane upate baraka isipokuwa tu Yesu. Jesus is the mediator between God and man. Hii sio dini mpya mpendwa. Labda unaweza ukasikia haya ni mambo mageni kabisa. Labda kwenye ile dini unaenda kila Jumapili kwenye ibada, labda haikufundishi hivi. Lakini wacha nikwambie mpendwa, leo nataka ujifunze kitu kipya katika maisha yako. Ujue ya kwamba hata kama unakwenda kanisani kila Jumapili, jua ya kwamba unapaswa kupatanishwa na Mungu. Na kule kupatanishwa na Mungu ndiko Biblia inasema wazi ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ili upate uhusiano bora na Bwana Mungu wako. Na ndio maana ukiingia ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa wa dini. Yeye alikuwa ni kiongozi, yeye alikuwa ni mtu ambaye anafundisha sheria, maana alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni Farisayo, alikuwa wa dini ya Farisayo. Na unajua dini ya Farisayo ilikuwa imeogopewa sana wakati ule, maana walikuwa wanafundisha sheria kikamilifu ya Mungu. Biblia inasema wakati alipomsikiliza Yesu, alisikia jambo jipya kabisa kwa Yesu. Ilibidi amwendee usiku ili aende amuulize, kweli haya mafundisho unayofundisha kweli? Na sisi tumefundisha hii mafundisho miaka nyingi hii ya neno la Mungu, lakini yako ni tofauti kidogo. Na wakati alipofika kwake, maana alimwendea usiku, maana aliogopa kwenda mchana asichekwe, maana yeye ni mwalimu na Yesu watu walidhania hakupata elimu yoyote. Sasa Biblia inasema wakati alipomwendea usiku, Biblia inasema alienda akamwambia, haya mambo yote unayofanya hakuna mtu anaweza akafanya kama hana Mungu ndani yake. Hapo ndipo Yesu akajibu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili hautarithi ufalme wa mbinguni. Biblia inasema yule mzee akachanganyikiwa. Najua alikuwa ni mzee wa siku na alikuwa ameogopewa sana kisheria ya dini. Biblia inasema akauliza Yesu, atairudije kwenye tumbo la mama yake azaliwe mara nyingine tena akiwa mzee? Yesu akamwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ingia katika ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Wacha nikwambie mpendwa, kitu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba Mungu wetu hana mwili na damu kama sisi. Mungu wetu ni roho. Kwa hivyo inakupasa uzaliwe katika roho ili ukapate kuelewana na Mungu aliyekuumba. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Maana hakuna njia nyingine unaweza ukaconnect kwa Mungu wako ila tu ni kwa roho peke yake. Kwa hiyo mahali popote ulipo mpendwa, Biblia inasema wakati unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo Mungu anakupa roho wa ahadi ambaye alizungumzwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 16 kuanzia mstari wa 8 pale. Maana Yesu aliahidi wanafunzi wake akawaambia, mkiniamini nitamuomba Baba naye atawaletea roho msaidizi. Sasa huyu roho akishaingia ndani yako, Biblia inasema huyo ndiye roho atakaye kuconnect na Mungu wako, na hapo ndipo wakati wowote utakapopiga magoti utaweza kuzungumza na Mungu wako, because God is spirit, he is not flesh. So you have to communicate with him through the spirit, kwa njia ya roho mpendwa. Kwa hivyo lazima umpate huyu roho ili ukapate kucommunicate na Mungu wako. Na hao ndio wanaomwabudu Mungu kweli, wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Na kumpata huyu roho lazima uokoke, uzaliwe mara ya pili, kama vile Nikodemo alipoambiwa kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ili uzaliwe katika roho na maji, ili ukapate kumwona Mungu wa kweli na uingie katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, nakusihi asubuhi hii njema mpendwa, kama haujaokoka mpendwa, tafuta Yesu akuokoe. Tafuta Bwana Yesu akuokoe mpendwa. Yesu anaokoa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania ni Warumi 10:21 anasema siku zote amenyoosha mikono yake miwili ili apate kukupokea wewe. Hata Yesu saa hii asubuhi ako tayari kukupokea ili ukapate kuokoka, ili uzaliwe mara ya pili, ili upate roho wa ahadi, ili upate wakati wowote unapoomba mpate kuongea na kuelewana, ili Mungu apate kukubariki. Maana Mungu wetu ni roho, hana nyama na damu. Wale wote wanao communicate na Mungu